Karibisha Mheshimiwa Jussa aendelee, ambaye ndio mgeni wetu rasmi hapa. Asanteni.
Muungano gani usawa na usawa? Kila kukicha mamlaka yetu mwachukua, malalamiko mengi kila siku twayatoa. Tume ya Warioba maoni yetu walichukua, na serikali tatu ndizo tulizochagua.
Salamu alaikum.
Mukakaa bungeni mukachakachua maoni ya wananchi mbali mukayatupia, katiba mafisadi mukatuchukia, mpaka walio
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chadema DMV umesema? Wanageni wa mambo kidogo. Chadema DMV, Mheshimiwa Katibu wa Chadema hapa na waheshimiwa wananchi wenzangu. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye bila shaka ni kwa nguvu zake amefanikisha kutukutanisha hapa. Na sasa wote sio nguvu zetu wala sio ujabari wetu, lakini ni neema zake za uhai na uzima zituwezesha kukutana hapa. Pili, ni washukuru na walioandaa shughuli hii. Lakini tatu, ni washukuru nyinyi ambao mmeacha shughuli zenu mkaitikia mwaliko huu mkaja kujumuika na sisi hapa. Kiongozi wangu Maalim Seif ana usemi wake, wanasema shughuli ni watu, na kama hakuna watu hakuna shughuli. Hapo pengine tungekuwa sisi tu hapa mkawa hampo nyinyi huko, hatungekuwa na mkutano hapa, tungeishia kuzungumza wenyewe tukaondoka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba mmeacha yenu mengi. Najua Marekani ni nchi kubwa sana, achilia mbali ndani ya nchi, hata ndani ya state moja tu kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine sio rahisi. Tunaona tukija hapa. Kwa hiyo mtu kuamua kuacha yake kaja hapa, maana yake ametuheshimu na ametuthamini sana sana. Nasema asanteni sana kwa hilo. Pili, niseme kabisa, niliwaambia wenzangu kwamba sitopendelea mazungumzo yetu yawe ya mimi kuhutubia kwa muda mrefu hapa kama ambavyo tunapenda na siasa, lakini ningefurahi zaidi ikawa katika mfumo wa mjadala, kwa maana maswali na majibu. Lakini si maswali na majibu tu, pengine mnaweza kuwa mna rai, mna mawazo, mna maoni juu yanayoendelea. Ni vizuri pia tuwasikie. Mara nyingi tunajenga dhana kwamba labda ukiwa kiongozi au ukiwa mwanasiasa manake wewe unajua kuliko wote, ambao si sahihi. Siku zote tunasema kwamba madamu mna jamii, kama mmeunda jumuiya, kama mna serikali, kama mna nchi, kama mna chochote, lazima mtachagua miongoni mwenu awaongoze, lakini haina maana kwamba yeye ndiye anajua zaidi kuliko nyote. Pengine mnamwamini zaidi au kwa sababu nyingine zote mmemweka pale. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo nadhani ni muhimu pia kuwasikia na nyinyi zaidi. Lakini sababu nyingine iliyonifanya niseme hivi ni kwa sababu dunia leo imekuwa ndogo sana. Zamani mikutano kama hii ingetumika kuja kuwaeleza kinachoendelea nyumbani, lakini leo naamini kilichotokea mpaka punde kama hujaingia ndani kila mmoja anakijua. Ndio hali halisi ya dunia ilivyo hivi sasa. Mawasiliano yamekuwa ya haraka sana, habari zinatembea na kusambaa kwa haraka sana, sio tu kwa kuhadithiwa, lakini pia kwa kuona. Mwenye clips anaziona kwenye clips, mwenye picha, mwenye taarifa mnazisoma sambamba na wanavyosoma wananchi waliokuweko nyumbani. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo nasema sidhani kama tuna haja ya kuzungumza kwa urefu sana, pengine yale ambayo mnayasikia, yale ambayo mnayaona, yale ambayo mnayasoma, mnaweza kuwa mna maswala au mna maoni au mnataka ufafanuzi, pengine ingekuwa nafasi nzuri ya kujadiliana na kuzungumza hapa. Lakini kwa sababu ni muhimu tuanzishe mjadala tu, kwa sababu hiyo basi kuna maeneo machache ambayo labda ninge yagusia, alafu baadaye tuendelee kwa utaratibu ambao nimeupendekeza. Kwanza, waandaaji wamesema hapa kwamba swala lao kubwa ambao wangependa tulizungumze lilikuwa ni swala la katiba. Na bila shaka ni moja katika current issues katika siasa zinazoendelea Tanzania kipindi hichi. Katika hili mimi nataka niseme tu kwamba tumepita katika safari refu sana ambayo bahati mbaya sana haikutufikisha kule ambapo wengi wetu tulikuwa tunatarajia. Tanzania Ilikuwa na mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanakwaza masuala mazima ya uendeshaji wa nchi ambayo watu waliamini kwamba yangepatiwa ufumbuzi kupitia katika katiba mpya. Na tuseme mapema kwamba dhana yenyewe ya kudai katiba mpya haikuwa suala la imani ya Chama cha Mapinduzi, haikuwa katika ilani yao ya uchaguzi. Ilikuwa ni swala ambalo limeanzishwa hoja hii tangu vyama vingi vinaanzishwa 92 na vyama vya upinzani au watu waliokuwa wakipigania mageuzi, kwamba hatuwezi kuwa na katiba ambayo msingi wake ni wa chama kimoja katika nchi ambayo mfumo wake wa uendeshaji ulikuwa hautofautiani sana na nchi nyingi za kikomunisti, kwamba serikali imedhibiti kila nyanja za maisha. Alafu tukategemea leo tuna democratize, tunaruhusu vyama vingi, katiba ile tukategemea italeta ushindani uliokuwa huru, wa haki na ulio sawa. Kwa hivyo wanaokumbuka, pengine waliokuwa wametuzidi umri wanakumbuka hapa, moja katika mijadala ya mapema sana katika wakati Tanzania inazungumza kuingia vyama vingi, ilikuwa ni mkutano mkubwa sana ambao uliandaliwa na wahadhiri wengi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam pale na wana mageuzi wengine, ulifanyika mwaka 91. Katika mkutano ule swala la katiba mpya lilianza kuzungumzwa pale. Lakini pia kama wengi tutakumbuka, na tume ya Nyalali nayo ambayo ndio ilikusanya maoni ya wananchi kwamba Tanzania ingie chama, ibaki na chama kimoja au ingie katika mfumo wa vyama vingi, nayo katika ripoti yake ilisema kwamba kuna kipindi lazima kiwepo cha mpito, na moja katika kazi yake ingekuwa ni kuandaa katiba mpya kabla ya kuingiza vyama vingi katika Tanzania. Walipendekeza kuwepo na tume ya katiba, halafu kuwe na mkutano wa taifa, National Conference, halafu ifuatiwe na bunge la katiba, na walitengeneza hata ratiba ambayo ilipaswa ifuatwe. Lakini yote haya wakati ule, sababu waliokuwa wanatawala walikuwa wakiona wakiyakubali yote yale, ukikaribisha ushindani ulio sawa, ule udhibiti wa madaraka, control of power, ungekuwa na matatizo kwao. Kwa hivyo yakakataliwa. Sasa miaka nenda miaka rudi, tangu tumeruhusu vyama vingi, limekuwa ni dai la wana mageuzi, dai la wapinzani kutaka kuandikwa katiba mpya ili kuleta ushindani uliokuwa sawa. Lakini kadri tulivyokwenda, si ushindani tu, hata katika kuhakikisha kwamba haki za wananchi zinalindwa zaidi, ushiriki mpana wa wananchi, kudhibiti madaraka ya wanaotawala, kuhakikisha kwamba kunakuwa na mgawanyo mzuri wa madaraka baina ya mihimili tofauti ya dola, kwa maana ya serikali kama watawala, bunge kama chombo cha kutunga sheria na kusimamia serikali, na mahakama kama chombo cha utoaji haki. Madaraka yake yainishwe waziwazi, kuweko na mgawanyo mzuri wa madaraka. Suala la kuweka checks and balances, kwa mfano kwamba madaraka ya rais yapunguzwe, tusiwe na rais ambaye ni kama anavyopenda kumwita ndugu yangu Tundu Lissu kwamba tuna imperial president, tuna urais wa kifalme, kwa madaraka yake hayana ukomo katika katiba iliyokuwa hivi sasa, yabadilike, na mengi mengine. Lakini kubwa pia, najua nyote, swala la muungano hili limekuwa ni donda ndugu. Kila mjadala wa siasa katika Tanzania ukija linaibuka. Tukasema linafika pale lazima lipatiwe ufumbuzi wa kudumu. Watu walijadili kwa uwazi na tupate ufumbuzi. Kwa nasema hayo yalikuwa ni matarajio ya watu wengi wakati tunaanzisha katiba mpya, na pamoja na kwamba halikuwa ni suala ambalo limetokana na CCM, lakini kwa sababu Rais Kikwete alilichukua hasa baada ya kipindi chake cha pili kuingia, baada ya kufanya uchaguzi, ikategemea kwamba tungekuwa na udhati na ukweli katika kulifikia hili. Na malalamiko yalianza mapema sana, lakini tuseme, unajua nasema mtu mpe haki yake. Baada ya kupigishana pigishana kelele siku za mwanzo, wengi walitarajia tume ya katiba ingeteuliwa katika mfumo ambao haungetenda haki. Lakini baada ya sauti kupazwa, hatimaye ilipotangazwa tume ya katiba, wengi tuliridhika, na wengi tuliohojiwa tulisema kwamba kwa tume hii tunaamini kwamba haki itatendeka na itawatendea haki wa Tanzania katika kukusanya maoni yao. Na nadhani lilifanyika hilo. Ndio maana hatimaye yalipotoka mapendekezo yale rasimu ya awali na rasimu ya pili na maelezo ya hoja zao kwa nini wamefikia pale, kila mtu aliridhika kwamba haya yamewakilisha ipasavyo maoni ambayo wananchi waliyatoa. Bahati mbaya sana ni kwamba tuna rais ambaye Nasikitika kusema kwamba ni kigeugeu na hajiamini. Kwa nini nasema hivyo? Mtu yoyote angefuatilia mwenendo wa mambo angeamini kwamba Rais Kikwete alikuwa anajua kinachoendelea. Karibuni kabla hakukabidhiwa ripoti ya rasimu ya pili ile, alihutubia mikutano kadhaa. Kulikuwa na mkutano wa baraza la vyama vya siasa, kulikuwa na mkutano wa hali ya kisiasa ndani ya nchi, akazungumza siku ya kupokea rasimu, na alichokuwa anazungumza alikuwa pamoja na kufika pale kuambia CCM wajiandae kisaikolojia, alitumia neno hilo kwamba ikiwa wananchi watakuja na mapendekezo ambayo ni tofauti na mtazamo wa CCM, basi wajiandae kisaikolojia kuyapokea. Na ambacho tumekijua karibuni, kwa sababu tena wazee wetu wameshindwa kustahimili. Ndugu yangu hapo kawavaa kwenye fulana nyuma hapo, Dr. Salim na Jaji Warioba. Maana hata mtu kama Dr. Salim ambaye kwa kawaida si msemaji, ni mtu mwenye kuheshimu sana zile nidhamu za utawala, angalau ili moja alitamka likaandikwa na vyombo vya habari kwamba kashangazwa na Rais Kikwete kwa sababu walikuwa wakimwarifu kila hatua kinachoendelea na akiwapa baraka zake. Lakini hatimaye wiki moja kabla hatujafika Bunge la Katiba kuanza, Halmashauri Kuu ya Taifa CCM ikakutana na likatoka tamko kwamba CCM itakwenda kutetea sera zake katika Bunge la Katiba. Pale pakaanza rasmi kwamba Bunge la Katiba halitakuwa tena chombo kitachojadili rasimu, lakini kitakwenda kuwa ni mvutano unaotokana na vyama vya siasa na misimamo yake. Na tunajua, ndio maana nikasema pale ni kigeugeu na hajiamini, sababu siku hizi hakuna siri. Yaliandikwa na vyombo vya habari nini kilichojiri katika mkutano wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM. Alitishwa tu na baadhi ya watu, wengine wakafika kumtuhumu kwamba anatumiwa na mataifa ya nje, akachukua pesa kwa Marekani, mpaka Marekani ilitajwa, ili kuivunja Tanzania, naye anaridhia, wakamtikisa pale, naye akaridhia. Kwa hivyo tulipofika pale tulijua kwamba sasa tunakoelekea siko tena, na ndio maana Bunge la Katiba likaanza na mwanzo mbaya kutoka mwanzo. Tunaingia pale ni tension tupu baada ya tamko lile, na kwa sababu walijua anachokifanya, tamko lile lilitamkwa, lilitolewa taarifa hadharani ili kuitayarisha nchi kujua kwamba mwelekeo wao ni ule. Na sisi tulipata habari, na sio habari tu, Ukawa kabla haikuundwa Ukawa, tulipokuwa bado ni vyama kimoja kimoja, tulifanya kazi tukapata mpaka ule waraka wenyewe wa CCM ambao ndio uliogawiwa kwa wajumbe wao kabla hujagawiwa, uliokuwa unaelezea katika kila kifungu nini mtazamo wa CCM na nini maelekezo ambayo wanapewa wajumbe wake katika Bunge la Katiba. Kwa hiyo matokeo yake tulipofika mjadala ukawa bahati mbaya ukachukua sura ya vyama na hatimaye tukafika pale ambapo tumefika. Sasa labda kwa ufupi, kwa sababu umesema pia nieleze kwa nini Ukawa ulichukua hatua ile ya kutoka ndani ya Bunge la Katiba. Lakini labda kwa sababu pia nimesema Ukawa ulikuwa hujaundwa, niseme kwa ufupi kwa nini tuliunda Ukawa. Lilipotoka tamko lile la CCM ambayo ilikuwa ni obvious kwamba inaleta mawazo ya CCM kuyapinga mawazo ya wananchi ambayo ndio yaliyowakilishwa ndani ya rasimu iliyotayarishwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Sisi tukasema haya yaliyomo ndani ya rasimu ambayo sasa maarufu inaitwa rasimu ya Jaji Warioba, haya yametokana na maoni ya wananchi, na mbali ya rasimu wametoa mpaka ripoti zinazoonyesha takwimu za maoni yalivyotolewa katika kila sehemu, juu ya kila eneo lilotolewa maoni, ikiwa ni muungano, ikiwa ni madaraka ya rais, ikiwa ni madaraka ya bunge, ikiwa ni haki za binadamu, ikiwa ni rasilimali, chochote ambacho